Haki kabisa.
Kweli.
Umesikia? Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani unatakiwa kwamba baada ya futu, mbona unakunywa maji baridi kidogo, unakunywa vijuisi kidogo. Jamani umekaa, umeme tangu asubuhi umekatika jamani, kweli hii haki? Kisa ukiuliza zamu ya baba mwenye nyumba. Jamani.
Ah, hiyo swala aliko sawa kiukweli. Hata mimi linaniuma. Kwa sababu mimi ndani nilikuwa naangalia movie huko. Lakini movie imeshindikana kuimaliza kwa sababu umekatika. Umeelewa? Mimi nakosa taraa unajua.
Yaani na mimi kitu ambacho kinaniumiza kichwa, labda pengine angekuwa anafanya kwa kipindi hiki ambacho ni cha nyuma, lakini hadi kwenye mwezi mtukufu.
Ya Rabbi, ya Rabbi, hatukai bure. Ya Rabbi, tunakaa bure, tunatoa pesa zetu. Na mbona jamani kila mtu kwenye zamu yake analipa umeme kwa wakati?
Nani?
Mbona kila nikitoka vibunge vinakuwa vingi jamani?
Ah,
Uislamu hautaki hivyo. Yaani jambo kama mnataka kuliweka sawa mnaitisha kikao. Ndio maana masuala yangu yote mimi nakuwa naitisha kikao, kwa sababu mnapozungumza hali ya kuwa mtu hayupo mnakuwa mnateta, na dhambi ya utetaji ni mbaya sana.
Sikiliza baba mwenye nyumba. Hapa tulikuwa tuteti, tulikuwa tunaongea haki. Umesikia? Jana ilikuwa zamu yangu umeme. Mimi nimelipa. Umesikia? Watu wameenjoy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wamekunywa maji baridi.
Kweli.
Jamani, tunaelekea kwenye kufuturu saa hizi, umeme umekatika muda mrefu. Umesikia? Na ni zamu yako baba. Sasa cha ajabu malai jamani, cha ajabu jamani, ala sasa nini? Zamu yako ya umeme leo unarudi na mishumaa. Sasa inakuwaje sasa?
Ah, kwa hiki kikao kwa ajili ya umeme.
Mimi nilikuwa naangalia season humo ndani. Lakini season imekatika kwa sababu ya umeme umekatika na season mimi siangalii tena.
Yaani mimi nikafikiria unasema nilikuwa nasikiliza Qur'an tukufu pamoja na kuisoma mwezi wa kuchuma, unaniambia kabisa kijasiri kwamba ulikuwa unaangalia season.
Alafu mzee, nisikilize basi. Mimi nadhani kwa wapangaji wako ambao ni wastaarabu, mimi ni mstaarabu.
Kwa hiyo sisi sio staarabu.
Unavyokuwa unazungumza, subiri kwanza.
Mimi sio mstaarabu. Mimi sio mstaarabu hata
Ah,
Wewe ni sawa, subiri
kidogo. Kwenye hilo
basi sawa, acha
basi.
sitaki ustaarabu.
niseme, kwa nini useme
Kwa
Subiri kwanza, subiri.
ustaarabu sasa?
sababu mimi nalipa hela, umesikia?
Subiri basi.
Wewe kama unamnyenyekea unakaa bure mwenyewe.
Sio kunyenyekea, subiri kwanza, subiri.
Sitaki ujinga huo.
Mimi kitu ambacho nakizungumzia hapa ni kujitetea sisi wenyewe, umeelewa? Haya masuala ya kufoka mwenye nyumba wakati jambo ni la kueleweshana, uachege na sisi tuna wake zetu na tugeuza kaa atulipi kodi hapa.
Tunakuwa kama wanawake bwana, nini bwana mshikaji wangu bwana wewe?
Sasa kwa hiyo hapa shughuli ni nini labda?
Shughuli ni nini?
Umeme.
Umeme. Tunataka umeme.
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 Aha.
Koti linaenda wapi sasa?
Umeme?
Umeme tunataka umeme.
Koti linaenda wapi?
Nani kinara katika hili jambo? Kinara ni nani?
Ah,
Koti linaenda wapi?
Wewe
sisi wote vinara, wote tunalipa.
Kinara ni nani wa hili jambo la kudai umeme?
wewe vipi bwana wewe? Vinara kwenye ligi?
Sikilizeni, miela sina, mtandao kule unasumbua, kila nikinunua umeme unakatika, nikienda katika zile mashine za kutoa kikaratasi umeme hakuna, wanasema sio kuna makato. Kwa hiyo kifupi hapa ni mpaka kesho asubuhi. Hali yangu sio nzuri.
Leo tunalagiza.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Sawa.
Sawa babangu.
Kama kawaida.
Sawa.
Haina shida sana.
Ah, sawa, sawa.
I say kama kawaida.
Sawa.
Sawa.
Fresh, nyumba si yako baba.
Kama kawaida.
Sawa.
Sawa.
Nini sasa?
Na
Yaani vyovyote baridi, hakuna anaosumbua hata mmoja hapa.
Au si?
Yaani japokuwa nimefunga nimepunguza weight na kata mmoja baada ya mwingine. Kuna vitu vya msingi vya kufikiria. Nyie mnakaa mnafikiria umeme. Umeme ni anasa tu. Kwanza mnaangalia video, mavideo yenyewe mapicha ya ovyo ovyo, najisi najisi, mnaharibu SWAUMU zenu.
Wewe unachuma zambi.
Wewe pia unachuma dhambi.
Wewe ndio umezidi kuchuma zambi wewe.
Mwezi wa kuchuma, lakini wewe unachuma dhambi.
Wewe unachuma zambi. Mnafiki mkubwa wewe.
Mnafikiri una kazi ya kukaa hapa kufanya usengenyaji tu.
Kwenda zako wewe.
Kwenda za
Wewe nini? Nani? Wewe usitaki kumti. Wewe unataka kumtisha nani?
Tulia. Basi haya, tulia basi.
Unataka kumtisha nani? Unaweza?
Angalia madumu yangu kama yana maji, nataka nikatawaze.
Sasa ujinga hapa. Achana na mjinga.
Ah, sasa Mofi, sikia bwana.
Kwenda zako.
Ndio mmelala giza sasa. Alafu nisikie mtu anaongea ngo, alafu aone nikimtokea kinachomkuta. Sasa mnafikiria China nilifuata simu peke yake.
Sikia, mwacheni nitajua cha kufanya.
Mimi nilikuwa nataka vipi? Ongeza tia basi, tia buku bila tia buku basi mimi.
Sitibu kwa nini? Mimi ninachokifanya hapa naenda kununua solar power nafunga.
wote
Sasa nyumba yako funga solar power.
Jamani, si kuna chumba changu kuna ubaya?
tumesha.
Hi?
Na sio hata beti la gari. Si changanye. Mama nani?
Vipi tena hii begi?
Ndugu yangu, huu mwezi unaojua ni mwezi wa Ramadhani. Nadhani unajua fika kwa mimi babangu ni imamu. Licha ya uimamu wake kwamba dini hairuhusu mimi na wewe tukawa tunaishi kwa kipindi hiki, hali ya kuwa mimi na wewe sio mke na mume.
Kwa mimi naondoka kwa sababu hiyo.
Itabidi tuende.
Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe dini naijua vizuri sana. Yaani mimi uko ni swala la dini, huniambii kitu, hunidanganyi mimi. Cha kufanya wewe usifanye haraka haraka eti mimi niondoke ili kila mtu akae upande wake. Hapana, labda nikwambie tu mimi humu ndani hatutofanya chochote kinahusiana na wapenzi. Wewe utalala juu kwenye kitanda, wewe si unapenda godoro, mimi nitalala chini kwenye sakafu. Huu mpaka mwezi unaisha. Haki ya Mungu nakwambia.
Mambwende, mambo umeyasikia wapi wewe?
Na dini gani ambayo inaruhusu hivyo?
Yasmini, wewe ungeniambia mapema. Hivi vitu nilivyokupeana taarifa. Mwenzangu wewe, mwezi unaokuja huu tafuta pa kukaa. Umenipata? Mimi mwenyewe sasa ningejiongeza. Nisingelipa kodi kwenye chumba chako. Umenipata vizuri? Mimi binafsi ningejiongeza. Hapa unavyonifukuza hapa, ningetafuta chumba mwezi huu, ningekaa mpaka Ramadhani inaisha. Haya sasa hivi mimi unaniambia oh, mambo ende naomba uondoke. Ah, naenda wapi mie?
Mambwende, mimi nakupenda sana, nadhani unajua. Ila wewe mwenyewe ndo mambo umeweka mazito. Ina maana kipindi chote iko ungefanya process toka nilipokuambia hunioe, ungota ushana utushaka wa harari. Ila sasa hivi nenda tu. Ila huko unapoenda usijisahau. Kafanye mchakato wa kunioa, tafuta mahali kwa nini nini kila kitu. Ukija hapa tuwe wa harari.
Okay, take care baby.
Usijali baby.
Okay, sasa mimi nitatafuta pa kukaa. Ila my wife, my baby. Kila siku nitakuja hapa nachungulia dirishani niangalie moyo wako umebadilisha Mambwende au moyo wako umenibadilisha mimi.
Haya sawa, usijali.
Take care of my heart.
Okay, usijali.
Okay, thank you. I believe you love me so much.
Okay, I love you too.
Kwanza namshukuru Mungu ndugu yangu kukutana na wewe bwana Chumvi Nyingi. Mimi nimezunguka wewe, nimezunguka duniani kote Afrika Mashariki, nikasema msaada wangu mkubwa ni wewe bwana Chumvi Nyingi.
Ashi? Wenga mwe. Bandolo ngela kele mwapendo. Kwa sababu gani unajua? Wewe ukisema mimi ndo msaada wako, nashindwa kukuelewa. Msaada kwa lipi? Yaani kuna jambo gani ambalo mimi labda pengine naweza kukusaidia wewe?
Ah, sasa nikisema msaada wewe, yani msaada mkubwa unaotoa wewe ni sehemu moja tu. Wewe ni ndugu yangu. Tumesoma shule moja, dawati moja.
Mkongo Rufiji.
Yes, Rufiji pale.
Kipindi kwa mwalimu wetu anaitwa Ruoga. Kama kifano umefanya kosa nasikia
Lala chini. Usilete ujinga wako, nitakupiga vibaya wewe.
Mwalimu mkuu alikuwa anaitwa Lupembe.
Lupembe.
Kwa hiyo mimi ndugu yako unavyoniona hapa kama dume la mbwa.
Unamaanisha nini kusema kama dume la mbwa?
Ah, nikisema dume la mbwa maana yangu ni kwamba msambuzi. Sina mbele wala nyuma.
Wewe? Kwa hiyo sanamu la Michelini, kwa sababu sanamu la Michelini ndo hana mbele wala nyuma.
Waingereza nakwambia what what. Yaani ni kwamba mimi ninazungumza na wewe bwana, mimi sina pa kulala. Yaani ule mke wangu, yule mpaka mke wangu tena. Yaani ule bibi nilikuwa naishi naye yule bwana kaniambia nisifanye makazi pale, nitafute pa kulala, nitafute pa kuishi mpaka umwezi uishi.
Ah. Kwa hiyo utakuniambia wewe ulikuwa unalelewa pale.
Usiwate bwana chumvi.
Kwa sababu acha nikwambie ukweli. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe ukawa unaishi kwa mwanamke, alafu kama sasa hivi akwambia eti uondoke na unaondoka, unaondoka vipi sasa? Mimi nikanajua chumba cha kwako kile, kumbe chumba cha demu.
Ah, mimi cha kwangu wapi? Mimi nina uwezo wa kupanga. Mimi nina uwezo wa kupanga. Mimi mwenzio, mimi ujanja wangu wote kupanga Dar es Salaam. Siwezi.
Haya, wewe unataka nikusaidie nini sasa? Kwa sababu kama huna sehemu ya kulala, tafuta sehemu ya kulala. Umeshindwa, rudi kijijini. Unataka nikusaidie nini sasa?
Patamu hapo. Yaani cha kunisaidia wewe ni sehemu moja tu. Naomba unisaidie, naomba unistiri ndugu yangu. Nilale huu mwezi uishe nirudi kwa mpenzi wangu.
Yaani kwangu. Ah. Mimi mwenyewe pale naishi kimitego mitego pale. Usione naishi vizuri, ukaona nacheka na baba mwenye nyumba ukajua kama naishi labda kwa raha. Naishi kimitego mitego. Baba mwenye nyumba mwenyewe kwanza ananimaindi, ananiuliza bwana kwa nini mimi sioi? Yaani nimekuwa kama mzigo pale ndani. Imefika kipindi mpaka usafi unafanyika kwa shida kwa upande wangu. Wanafanya wale wa jamaa wengine tuna wake zao. Ushanaelewa? Alafu nikakuongeza na mzigo wewe tena nikupeleke nyumbani.
Mimi sio mzigo bana. Sema nikuongeza wewe mambo ende. Sasa mimi mzigo nitolewa. Mimi binadamu unajua.
Ah, ukiwa una hela wewe ni mzigo. Ukiwa una pa kulala wewe ni mzigo. Ushaelewa vizuri? Mzigo una sehemu ya kulala, si mpaka upangiwe na mtu ambaye mwenye mzigo wake bana nikaulaze pale store. Si ndio wewe sasa?
Mbona Ramadhani ya mwaka huu umekuja hivi jamani? Hebu nazalilika. Unajua nazalilika sasa namna hii.
Kwa sababu ujiongezi, unatakiwa utafute hela ya kodi, upange chumba chako, mwanamke umchukue umlete pale. Sio unaishi kwa mwanamke. Na ndio maana unafukuzwa kwenye mwezi kama huu hapa Ramadhani.
Sasa huko kao unanizalilisha. Huko yani kao unabwata. Cha kufanya wewe angalia, piga, garagaza, ujue unanisaidia vipi.
Yaani mimi cha kukusaidia mpaka sasa hivi bana Mambwende, wewe ni ndugu yangu, lakini nashindwa cha kukusaidia kwa sababu pale ninapoishi namjua mwenyewe baba mwenye nyumba, mitihani yake naijua. Isifikie kipindi kwamba nakupeleka wewe nafukuzwa mimi sasa.
Wewe huwezi kufukuzwa. Mimi mwenzio, mimi naweza kuishi na binadamu yoyote. Mimi zamani utotoni nilikuwa naitwa Tazani. Tazani anaishi na kiumbe wa aina yoyote, yani binadamu mpaka wanyama. Ndo mimi. Mimi nikishindwana na baba mwenye nyumba yako, mimi ni uwe.
He?
Ni kuweje sasa?
Sasa huko kote mbele turudi nyuma ni kwamba wewe ukifika pale mwambie baba mwenye nyumba yako, bwana huyu bwana ni mgonjwa. Umeona huyu bwana anasumbua magonjwa mengi. Hebu ujaribu kumstiri magonjwa yake, ikipona ataondoka kwao.
Yaani kwamba nimwambie kwamba okay sawa, napata wazo kidogo. Unajua pia bado nahitaji kukusaidia bwana mambo yenu.
Naam, naam.
Unaelewa? Wewe nikajaribu kuongea naye na bwana, kuna ndugu yangu mmoja ana ugonjwa wa kufakatuka, umeelewa?
Ndio.
Alafu mama yake amefariki, baba yake amefariki, mwenyewe yatima, unaelewa?
Ndio.
Mimi ndo kama baba yake au ndo mama yake.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tumsaidie. Ni kidogo hilo naweza nikahisi kama anaweza akanikubalia.
Sio kuhisi atakubali.
Basi sawa. Wewe kanasubiri pale kwenye bao pale MTS pale.
Pale.
Nenda wewe pale kakae na Ngele. Mwambie bwana Ngele mimi nakuja sasa hivi, mimi naenda kuzungumza na baba mwenye nyumba, nikitoka pale nakufuata pale kwa Ngele, alafu tunakuja ndani kama itawezekana.
Bwana.
Kama itashindikana ongea na Ngele kabisa mapema, uweke mitego sehemu mbili.
Tulimaliza hilo afu tujilangele.
Basi sawa, wewe nisubiri pale.
Bwana nakutegemea bwana.
Usinitegemee mimi, mtegemee Mungu.
Au sio?
Wewe nisubiri.
Haya basi haina taabu kaka.
Haya poa.
Haya bwana.
Go, let's go.
Okay.
Huko ndo kwa Ngele.
Wewe nenda kuangalia, nakuja mimi. Umenielewa? Usijali mwanetu. Nitakupiga fimbo mpaka uoge.
Tuongee kidogo mume wangu.
Tena jamani,
Nilikuwa naomba tubadilishe futari mume wangu. Naomba tubadilishe futari. Kila siku magimbi, maharage, tubadilishe hata tambi, kacholi, sambusa kidogo, vitambi. Na kuomba mume wangu tubadilishe. Mimi nimechoka hayo magimbi.
ina maana unachezea chakula na kumuona Mwenyezi Mungu aliyotujalia hayo magimbi kwamba amekosea. Mwenyezi Mungu akikupa magimbi ndio riziki zake alizotaka ule. Alafu mbona magimbi ni futari nzuri? Kuna wenzetu wameikosa kabisa, wamekosa hata hayo magimbi. Kuna wengine wanafuturu maji, wengine wanafuturu uji, wengine wanakwenda zile sehemu zinazofuturishwa, wanasubiria zile futari za haulai haulai. Si Mwenyezi Mungu ameturuzuku futari yake, hatukuiba, tumeinunua kwa pesa zetu, hatukupewa na mtu yoyote. Kiroba kizima ambacho hicho kiroba kama utakitunza vizuri kinamaliza mwezi mzima hicho. Unayaanika, jioni unayarudisha ndani, unayapika katika mitindo tofauti tofauti. Magimbi leo unaweza ukayatia nyanya, kesho ukatia kitunguu peke yake, ukayapika ya nazi, vitu kama hivyo.
Hicho kiroba mume wangu kinafika mwezi. Nilikuwa naomba tubadilishe angalau siku moja tu. Siku moja tu tule hata tambi mume wangu, nakuomba.
Kwa hiyo wewe sasa unachagua vyakula sasa. Kwa hiyo unafunga kwa ajili ya iftari. Ufungi kwa sababu ya Allah. Unafunga ili ule maftari ufanye israf. Upike pike mavyakula kibao mwage.
Basi tubadilishe hata siku moja moja hiyo daku maharage kweli jamani.
Haya, mama semeni.
Abe mama.
Haya, mimi ndo natoka hivyo naenda sokoni. Umesema korekore au changu?
Kole kole mama.
Korekore? Korekore ana nyama kidogo. Sasa huyo kuku usimtupe. Tengeneze vizuri, tena mkatie vindimu achangamke. Huyo nitafuturu naye huyo. Sawa? Na huyu korekore sasa kwenye masuala ya daku. Maana bwana futari lazima iwe na shombo shombo kidogo. Sio futari unakula futari imesimama bwana kama bouncer.
Haya mama, Mungu akutangulie.
Haya sasa hivi.
Salama salama.
Kwema.
Kwa hiyo mashaka wangu. Mambo mazuri eh?
Safi.
Sasa sikia, mwambie mkeo kupikia nje. Ndani nimepaka rangi huko hakuna muda mrefu. Au maswala yenu kule kule mnapikia ndani, mie vyumba vinapakana hivi chumbani kwangu kuna kwa kama niko kivukoni bwana.
Baba, tumekubaliana kama kila mtu ashinde zake. Sasa unaona kama unanipiga tochi hivi nisione mbele.
Sawa, lakini pika pika nje, futuria ndani.
Acha bwana hizo.
Sasa tukumbushane mapema.
Ndio.
Huu mwezi wa 4, mwezi wa 5 tarehe za mwanzo tu ni kodi yako. Kwa hiyo wakati unakula kole kole kipindi hiki na kujidai, tukumbushane tu mwezi wa 5 na mimi nitahitaji kula kole kole eh?
Mzee wangu, nimejipanga.
Asia eh? Umejipanga eh?
Sana.
Sihitaji milio. Sio anza kuniambia kibindu tumefiwa, kibindu kuna hela nasubiri kule wauze sijui vitu gani. Eh bwana, ikifika tu mimi ni hela yangu.
Baba, imeisha hiyo.
Yaani ni hela yangu. Yaani hapo ulimchokoza kaja ni hela yangu.
Baba kama na jaziba wewe.
Kweli nalo. Alafu na kumaindi.
Kwa lipi baba?
Tuendelee.
Sawa.
Umeona mume wangu? Hiyo kuku ni aftari. Samaki wanakula daku. Sisi maharage.
Mke wangu, kuona istizahi kidogo. Alafu wewe akija mume mwambie nimesema hivi. Hayo mambo ya kupikia ndani siyataki.
Alafu sisi ndo matajiri hapa. Nyi hata mle kule kule mle kuku mle kitu gani? Sisi ndo wenye nyumba, nyumba yetu hii. Nyie mna kazi ya kufurahisha matumbo tu, mnashindwa hata kujenga. Kakeni hata vikindu huko. Nyie kule kule mnakula, ikifika muda wa kodi tunaanza kupigana pigana saundi.
Nayo magimbi.
Nyumba yetu, nyumba na magimbi na hizo kule kule kipi kina thamani?
Mume wangu, mpaka sasa sijui tunafuturu nini. Maana wenzetu wanavyojigamba, mara leo wamepika maini, mara wamepika samaki.
Mke wangu, mimi labda nizungumze kitu kimoja kwamba hayo ni majaribu tu. Kwa sababu sisi funga yetu ni ya nia na dhati kutoka moyoni mwetu. Hatufungi kwa sababu ya mtu fulani kafunga, au hatufungi kwa sababu labda jirani yetu kapika kitu fulani leo. Ila tunafunga sisi kama sisi. Mimi nadhani mpaka muda huu najiuliza hilo swala kwamba tutafuturu vipi. Kama jana tumefuturu, juzi tumefuturu, na hii iftari ya leo itapatikana mke wangu. Kwa kikubwa ni kuwa na subra. Kuwa na subra, kuwa na imani na funga yako. Mimi nadhani hayo maneno ya majirani zetu shayazoea. Sio katika labda mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama itakuwa hivyo wenyewe wanaishi maisha ya mashindano. Sisi tunaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo niombee dua mke wangu, kila nikitoka, nikirudi na tarudi na riziki. Mwenyezi Mungu ndo mfunguaji wa yote.
Haya mume wangu, nisikucheleweshe katika mihangaiko yako.
Nashukuru.
Haya.
Basi nikutakie siku njema.
Haya mume.
Aha.
Mufti huyo.
Kwema.
Alhamdulillah. Salamu alaykum.
Maini yamepanda bei.
Sio salamu hiyo, itikia salamu kwanza.
Ah, wa alaikum salam.